Au tumeelewa? Tujipigie makofi wananchi. Kuna vitu vya kutusumbua kama Yanga, sio hiki kizungu. Uongo kweli? Uongo kweli? Asanteni sana, mpaka nishangae. Na leo nilikuwa mnapiga makofi, maana yake mambo yanakwenda vizuri. Na niwaibie siri, wakati rais wa Yanga anazungumza hapa, akagusia eneo muhimu la umiliki wa uwanja. Akasema GSM, na mnukuu, GSM hana tamaa. Angekuwa na tamaa angetaka asilimia 80 kwa 20. Nataka nimwambie rais wa klabu yetu ya Yanga, nataka nimwambie rais wetu wa klabu ya Yanga, wenye tamaa wapo na tunawajua. Hawa wanaotaka 80 kwa 20 wapo na tunawajua. Naomba turudie hapo, wenye tamaa wapo, GSM hana, GSM hana. Mheshimiwa Rais, imekaa vizuri eh? Lazima tuweke rekodi sawa kwa sababu tunao baba zetu TFF hapa wapate hii taarifa vizuri kwamba GSM hana, na hii ndio standard. Watu waunguze ili neno la siku hili. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba nitambue uwepo wa mtu muhimu kweli kweli ambaye tuko naye hapa ndani. Haya mambo ya uwanja tunayozungumza hapa, kama yatakosa baraka za ofisi yake, basi tunaweza kupata changamoto kidogo. Wageni waliko, naomba nitambue uwepo wa mkurugenzi mkuu kutoka NEMC, inatoka ofisi ya makamu wa rais, Dr. Immaculata Sware Semesi. Mheshimiwa, naomba usimame na wananchi wakupigie makofi kweli kweli.
Yanga ni masojao, Yanga oh,
Na uzuri Yanga tunajuana kwa kodi. Si mmemwona mkurugenzi? Mheshimiwa, kwa ruhusa yako naomba usimame tena. Mmemwona mkurugenzi?
ona ameshangaa.
Shughuli ameitaka hii. Mheshimiwa Rais, naomba pia utambue uwepo wa wadhamini wakuu wa klabu yetu ya Yanga, kampuni ya SportPesa. Yes, SportPesa tuko nao hapa. Tunao wadhamini mbalimbali, lakini pia tunao NIC. Yes, tunao wawakilishi kutoka NIC ambao pia wamekita hapa ndani, wenzetu wa Aga Khan kama mpo. Asante sana wawakilishi kutoka Aga Khan. Ratiba inayofuata ndugu zangu ni kumkaribisha mgeni rasmi aweze kuzungumza, lakini kwa sababu ametoka kuzungumza hapa CEO kutoka GSM na akamwaga hapa ung'eng'e wa kutosha, nafikiri na nyie wananchi mtanisaidia, itapendeza tukamsikia hata kwa sekunde moja rais wa makampuni ya GSM akitusalimia na kuzungumza. Hebu naomba tusimame tupige shangwe kubwa tukimuomba bosi atusalimie. Makofi mengi kwa GSM. Boss, karibu wasalimie wananchi.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Yanga bingwa.
Hapa roho safi. Tumeridhika eh? Uzuri bosi wetu, zamani tulikuwa tunasema neno moja tu, GSM hana GSM hana maneno mengi na hana tamaa. Hana maneno mengi na hana, tumpigie makofi GSM. Mheshimiwa Rais, ratiba inanionyesha hapa ni nafasi ya kumkaribisha mgeni rasmi aweze kuzungumza na hadhira hii, lakini tuna ombi moja kutoka kwako kwa dakika chache, angalau tuwasikie wazazi wetu wa mpira TFF watusalimie, kwa sababu uwanja huu wa kihistoria ambao unakwenda kujengwa hapa utajengwa chini ya utawala wao. Kwa takwimu ambazo umezitoa miezi 18 mpaka 20, maana yake bado utawala huu wa TFF ambao tuko nao utakuwa madarakani. Maana yake ujenzi wa uwanja wa Yanga utakamilika, rais wa TFF akiwa Wallace Karia na makamu wa rais akiwa kaka yetu Othman Nyamlani. Tuwapigie makofi mengi. Sisi wananchi ni kuwaombea dua, Mwenyezi Mungu awajalie afya njema na uhai mrefu. Tukija kwenye siku ya uzinduzi hapa uwanja wetu, wawepo na washuhudie tukio la.